Salam, ni Jumamosi Mei 15, 2021. Naitwa Zawadi Machibya, karibu katika Sauti ya Rhapsody. Hii ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody of Realities. Mafundisho haya ya neno la Mungu ambayo tayari yako katika lugha zaidi ya 3700 sasa yanatayarishwa na kukujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Pamoja na haya, pata muda wa kujifunza zaidi neno la Mungu mwenyewe kutoka kwenye Biblia. Roho wa Mungu yu pamoja nasi tena tunapotafakari neno lake. Ujumbe wa leo unasema kupokea unabii. Neno letu la msingi linapatikana kutoka katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, nalo linasema, mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri. Katika mstari wetu wa msingi, Roho wa Mungu anamhimiza Timotheo kuvipiga vita vizuri kwa ajili ya maneno ya unabii uliozungumzwa kuhusu yeye. Kwa kuwa hili ni neno la Mungu, ina maana kuwa haliko maalum kwa ajili ya Timotheo peke yake, inakuhusu wewe vile vile. Katika mstari wetu wa msingi, Roho wa Mungu anamhimiza Timotheo kuvipiga vita vizuri kwa ajili ya maneno ya unabii uliozungumzwa kuhusu yeye. Kwa kuwa hili ni neno la Mungu, ina maana kuwa haliko maalum kwa ajili ya Timotheo peke yake. Inakuhusu wewe pia vile vile. Je, umefanyia nini unabii wote ambao maneno yake yalinenwa juu yako, ikiwemo ule ambao umeandikwa kuhusu wewe katika maandiko? Maandiko yamejaa maneno ya baraka na unabii kuhusu uumbaji mpya. Yachukulie umakini, yatumie katika vita vyako vya imani. Kuna baadhi wanaosema, unajua, sijawahi kuwa na mtu yeyote ambaye ametoa unabii kwa ajili yangu. Kama ndivyo hivyo, basi jitabirie mwenyewe au jipe unabii mwenyewe. Mungu alisema kila mmoja wetu katika kanisa anatakiwa atamani sana kuwa na kipawa cha kutabiri au kuhutubu, kwa sababu ni kipawa muhimu sana ndani ya kanisa. Rejea Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 39. Biblia inasema unabii au kuhutubu kunalijenga kanisa, na wewe ni moja ya viungo katika kanisa. Kwa hiyo kama kuna kitu kinajenga kanisa, lazima kitakujenga wewe binafsi pia. Kwa hiyo wakati kuna neno la unabii katika kanisa, lipokee na kulifanya liwe lako. Wakati mwingine neno linaweza kukujia kwa njia ya wimbo wakati kwaya inahudumia, au wakati mhubiri anahubiri au kufundisha. Linaweza kukujia katika roho yako mwenyewe, kwa sababu Mungu anazungumza wakati wote kwa kila mmoja wetu. Usisahau kule aliko, anaishi ndani yako. Ikiwa unaomba au kumsikiliza katika roho yako, neno la kinabii litakujia katika roho yako. Licha ya unabii unaopokea kanisani, neno lililoandikwa, yaani Biblia, imejaa unabii. Ingia katika chumba chako cha siri, fungua sehemu mojawapo ya Biblia na anza kusoma maandiko mwenyewe. Zaburi ina ujumbe mwingi wa kukuinua na unabii. Kadri unaposoma kwa sauti, ifanye roho yako iende sambamba na unachokisoma. Liamini na litegemee neno. Roho yako mara moja itakwenda sambamba na Roho wa Mungu, ambayo ndio mwandishi mkuu wa maandiko yenyewe, na utaendelea kutabiri. Unabii ni mojawapo ya njia za kuleta nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida katika udhihirisho. Maungamo. Ninaponena kwa lugha sasa, neema ya kutoa unabii inanijia kwa nguvu. Natamka na kutangaza kuwa hekima ya Mungu na utukufu wake vinadhihirika katika maisha yangu na kila ninachokifanya. Haki yake inaimarishwa katika mioyo ya watu duniani kote, na kwa kupitia kweli ya Injili, uokovu, uponyaji wa afya, ustawi na mafanikio, ukombozi na ukamilifu, hifadhi, amani na furaha vinasambaa katika mataifa yote ya dunia. Katika jina la Yesu, amen.
Masomo zaidi yanatoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 3 hadi wa 5. Neno linasema, bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Na pia tunapata neno lingine kutoka katika Wakorintho wa kwanza sura 14 mstari wa 39 tafsiri ya NIV. Neno linasema, kwa ajili ya hayo ndugu, takeni sana kuhutubu, wala msizuie kunena kwa lugha. Na pia tunapata neno kutoka katika kitabu cha Zaburi 81 mstari wa 10. Neno linasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha toka nchi ya Misri. Fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.